Kwa miaka mingi hapa watu wakawa ni mahiri kwa kusema, wakifika wanafoka, wanaeleza matatizo, wanaonyesha mipango, wanaonyesha mawazo mapya, alafu utekelezaji nini? Wewe kama ni wakukosa ni wakukosa tu. Wangapi wanatengewa mpira pale na golikipa yuko peke yake, anaambiwa apige na anapiga nje. Kama wewe siku hiyo umeandikiwa fungu la kukosa, anafanya nini? Watanzania wa Arusha wamechoka kusikiza stori, wanataka kuona matokeo. Na mimi nataka matokeo yaongee zaidi kuliko maneno. Kwa hiyo kuna mahala nasema mbona mbunge wetu yuko kimya? Ukisikia mtu anasema mbona mbunge haongei, aongee nini? Si barabara zinaongea kwa niaba yake. Unataka barabara au unataka kelele?
Barabara.
Unataka maji, unataka kelele?
Nataka maji.
Unataka umeme, unataka kelele?
Nataka umeme.
Unataka soko, unataka makelele?
Nataka soko.
Unataka stendi, unataka makelele?
Stendi.
Kwa hiyo kama stendi imeshaimbiwa sana, soko limeshaimbwa sana, sasa Makonda haongei, anataka vitendo viongee zaidi. Kwa hiyo kila ukipita kona ukakuta kuna mabati, kuna ujenzi, ukichungulia tu basi, mwamba anaongea. Ukiona kuna greda linanyanyua kifusi, hiyo mwanaume anaongea. Ukienda ukaona kuna ghorofa zinapanda, jua mwanaume anafanya nini? Na hiyo ndo kazi mlionituma nikalete maendeleo. Kwa hiyo naombeni sana wana Arusha, tuendelee kushikamana, tuendelee kushirikiana. Ahadi yangu kwenu iko pale pale. Arusha lazima tuirudishe kwenye hadhi yake, kwenye hadhi. Hii ni makao makuu ya Afrika Mashariki, sio makao makuu ya kitongoji, makao makuu ya Afrika Mashariki, sio makao makuu ya washirikina na wapiga majungu, ni makao makuu ya Afrika Mashariki.